Hekalu. Alipokuwa pale, malaika akamjia akamwambia ya kwamba umebarikiwa na Bwana amesikia maombi yako, wewe utakuwa mzazi wa mtu ambaye atakuja kutengeneza njia ya Yesu Kristo ambaye atakuwa mkombozi. Na zamani zile tunapotaja jina ya ukombozi wa Israeli wa Tanzania ni mfalme ambaye atakuja, ambao hako na jeshi, hako na serikali, hako na vifaa, hako na majeshi mengi, waweze kupigana na yule adui ambaye alikuwa ni wa mkoloni wa Waisraeli ambaye ilikuwa ni Roma. Saa hiyo sasa alipokuwa anasikia ya kwamba ati atazaa mtoto ambaye atakuja kutangulia mfalme, mpaka akashindwa, kwa maana hakuweza kuamini ni kwamba, kwa maana alikuwa ameambiwa jina ya huyo mtoto ataitwa Yohana, lakini kwa maana aliuliza hii mambo yatakuwa namna gani, yule malaika akamwambia kuanzia sasa hautaongea mpaka yale mambo yatakapokuwa, basi ndipo sasa utafanya nini? Utafunguliwa na uweze kuongea. Basi kuanzia hapo akawa aweze akaongea. Aha, hakuongea. Aliporudi nyumbani, kazi yake ni kuandika. Wakamuuliza kuna nini mambo mbaya, anaandika. Anaulizwa mambo, anaandika. Sasa wakashangaa kwa nini mtu ambaye alikuwa mzima akiweza kuongea anafanya nini? Anashindwa. Mpaka wakati Yohana alipokuwa sasa anazaliwa, huyu mtoto sasa akiwa anazaliwa, ndipo sasa wakaanza kubishana, tutamuita jina gani? Tutamuita jina gani? Kwa maana wazazi wanapita wanasema wababu zetu walikuwa wanaitwa hivyo hivyo, tutamuita hivyo. Lakini wakakumbuka kuna mzazi wake ingawa haongei, wacha wafanye nini? Wamuulize. Wakamuuliza Zakaria, mambo hii itakuwa namna gani? Huyu mtoto ataitwa namna gani? Wakaandika na yeye, lakini alikuwa anasikia. Sasa alipoulizwa, aliyasema leta kalamu na karatasi. Akaletewa kalamu na karatasi, akaandika jina gani? Yohana. Wote wakafurahia, wakasema kumbe sisi tulikuwa tunatafuta hii jina. Wakati aliandika hiyo jina, basi ile nguvu ya kuongea ikarudi. Sasa Mungu akamkumbuka tena. Alipomkumbuka akaweza akamwambia, Bwana anakujua. Ndipo sasa hapa tunapata ya kwamba amechukua yule mtoto mkononi. Haleluya.
Amen.
Sasa mtoto amechukua mtoto mkononi na akajazwa na Roho Mtakatifu. 27 inasema, na Zakaria baba yake akajazwa na Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Baba Mungu wa Israeli, kwa maana ametupa mkombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba kwa maana Mungu amewakumbuka. Kwa maana wakati huu alikuwa anaambiwa hakuweza kusaidiki, lakini sasa hapa anasema atukuzwe Mungu Baba wa Waisraeli, kwa maana ametukumbuka sisi watu wake, ametuujia kutukomboa. Haleluya.
Amen.
Ndipo akaweza kutabiri na kuweza kumbariki mtoto. Akaweza akamwambia, wewe sasa utakuwa ndiye utakayetangulia yule ambaye atakayekuja, utaenda uwe nabii. Alisema hayo mambo. Ndiposa sisi binadamu pia tunahitajika Kuweza kuwabariki watoto wetu. Kwa maana mtoto, hakuna mzazi ambaye hapendi mtoto wake, hata awe mbaya namna gani, hata awe mwizi namna gani, hata awe ananyang'anya watu mali na bunduki namna gani, anampenda, awe mbaya awe nani mzuri. Kwa maana nini? Ni damu yake. Kama ni damu yako, ni damu yako, sio mwingine akurogota. Kwa hivyo wazazi wengi wanabariki watoto wao pasipo kujua. Lakini pale zamani wazee wetu walikuwa na wanabariki kupitia kuwa kuchinja ng'ombe, mbuzi na vitu vile. Alikuwa anaita papa sasa wapoma, alikuwa anaita watu, anaita wazee, anawaambia leo nitaenda kumbariki mtoto. Na anapombariki hakuna mtu anajua atamwambia nini. Haleluya.
Amen.
Na watu wote walikuwa wanakimya, waongoje sasa mzee afanye nini? Ambariki nani? Mtoto wake. Haleluya. Bwana, wale wa zamani hawakuwa kama wetu siku hizi. Siku hizi tunawabariki watoto wetu kimoyomoyo, na hatujui kama tunawabariki, hatujui kama tunawaambia, hatujui kama tunawapa baraka, hatujui, lakini tumewapatia hiyo baraka. Ndipo sasa nakwambia kwamba wale wa zamani, wazee wetu walikuwa wanakalisha watu, wanaleta watu. Sasa ikifika kama ni pombe natengenezwa pale, kwa maana hiyo ndio ilikuwa desturi, pombe natengenezwa kweli kweli, wanaandaa kuja kumfanya nini? Kumbariki yule ambaye mzee amesema atambariki. Basi akija mzee anakalishwa kiti ile yake ya uzee. Mzee akikaa pale, pengine amekunywa mbili tatu, ndipo sasa anaanza kuongea maneno, kila mtu anakaa kimya. Na huyo kijana, kama ni kijana, kama ni msichana, lakini wasichana hawakuwa wanafanyiwa sana. Sasa walikuwa ni vijana peke yake. Anamwambia wewe ndio kijana wangu mkuu, na walikuwa anapatia tu vijana gani wakuu. Anamwambia wewe leo, wewe leo ndio tunakubariki, na mimi nakwambia hivi, wewe ndio utachunga boma langu, nikitoka boma langu wewe ndio utachunga. Wewe ndio utasema mambo ambao hao wengine wadogo waweze kufanya nini? Kusikiza. Mzee anampa yule mtoto wake baraka, anamwambia mambo. Kama ni mali alikuwa naye anampa, kama ni ng'ombe alikuwa naye anampa, kama ni shamba alikuwa naye anampa. Mkiangalia wala mjui, mwangalie vizuri wale vijana wa kwanza katika mji, hata shamba wako kubwa kuliko wao ndugu zao, wako na mashamba kubwa kubwa. Wao baba zao walikuwa wanawapa kwanza, ndiposa waweze wakawa na shamba kubwa, kwa maana anachukua urithi wa nani? Wa baba. Na pia kuna wale ambao walikuwa kitinda mimba, pia walikuwa wanapatiwa ile ilikuwa inaitwa mboga. Ile shamba imebaki kwa wazazi, hao ndio walikuwa wanachukua. Lakini siku hizi kila mtu
Anapewa equal.
kila mtu anawekwa hivyo hivyo.
Anachukua equal.
Zakaria hapa anamtolea mtoto wake, na hii mtoto alikuwa wa kwanza, anamtolea ujumbe, na ujumbe huu anatoa ni kwamba sio yeye anaongea, bali alijazwa na Roho Mtakatifu, na kupitia kwa Roho Mtakatifu ndipo Osa akaanza kumpatia baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akampatia baraka, akasema ya kwamba wewe ndio utaenda mbele, wewe utakuwa nabii, wewe utatangulia yule ambaye atakuja nyuma yako, wewe utakwenda unaishi huko jangwani, kazi yako ya kukula hakuna chakula, chakula yako itakuwa ni nini pale? Akamwambia chakula yake itakuwa ni asali.
Kazi yake hakuna, hakukula chakula cha kawaida, hakunywa mambo kama ni maji, hakunywa maji hii ya kawaida. Kama ni chakula, hakuweza kuchukua chai, hakuweza kuchukua mandazi, hakuweza kuchukua kama ni kuku, ile vitu vidogo vidogo tunajua watoto wanapatiwa. Lakini kazi yake ilikuwa anakula asali huko jangwani peke yake, kwa maana akienda jangwani kunaye hata maji, kunaye kitu chochote, kunaye mimea, kunaye hata wanyama hakuna. Kwa hivyo hakukuwa anakula chakula cha kawaida, kwa maana alienda kutayarishwa, alienda kutayarishwa na Mungu, akaona ugumu ulio katika jangwani, ili katika ile jangwani, ukisoma hapo 80 kwenda juu chini, ni kwamba yule mtoto akawa na afya njema, akakua mpaka akaenda kuishi sasa jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aende huko kunywa nini? Asali na kama matunda yalikuwa pale, hayo ndio peke yake aliambiwa atakula. Kwa hivyo baba yake alimtayarisha, na anapoongea maneno haya huyu mtoto asikii. Haleluya!
Amen.
Huyu mtoto alikuwa ni mchanga, amezaliwa. Mtoto amezaliwa anasikia, mtoto amezaliwa anaweza kuongea, mtoto amezaliwa anaweza kusema jambo.
Jaja.
Lakini hapa baba yake hakusita, aliongea yote, hakungoja mpaka huyu mtoto akuwe mkubwa ndiposa mpatie baraka kama baba zetu, ndiposa mpatie baraka kama sisi tunavyofanya. Haleluya!
Amen.
Wengi wetu tunapoona watoto wakizaliwa hata hujui atakuwa namna gani, lakini ukiona ameanza kama ni shule anapita vizuri, hapo sasa unaanza kukua na tumaini nzuri. Unaanza kuwa sasa unaambia hata watu sasa, ukienda kwa watu unasema, mtoto wangu ndio number one, ndio number one. Anapita sasa, anapita ile darasa, hata mwalimu anampenda. Mwalimu ukienda pale wakati wa anaweza pale msee, ukienda pale unaambiwa wewe uko na mtoto. Wewe uko na oe hapa shuleni, huyu mtoto hata kama hauna fees, wacha tu huyu mtoto atakaa hapa, hatutamfukuza. Enda tafuta pesa haraka. Kwa maana huyu mtoto pia atakapopita mitihani ile shule itafurahi, kwa maana itachengewa jina, watakuwa wanaona kwamba huyu mtoto sasa ameanza kuwa. Sasa hapo ndipo sasa tunakuwa tunamwombea, sisi hatujui, lakini tunamwombea, tunasema Mungu amjalie apite mtihani, aende university, aende apite, apate kazi, akuje kunisaidia, hata anitoe aibu, watu wamenidharau sana. Ndipo sasa unaongea maneno yale yote kama huyu Zakaria sasa aliongea, hakuna jambo alipita. Aliweza kusema ya kwamba Bwana ametuonea huruma, sasa tutamwabudu pasipo uoga wowote. Haleluya!
Amen.
Ndipo sasa watu wengi sisi tunapobarikiwa tukiwa tumeomba Bwana atubariki, tunapobarikiwa sasa tena tunasahau ya kwamba tulikuwa tunamlilia Mungu, tulikuwa nasema Bwana uwezo ukatusaidia tupate kitu. Ukipata tena unasahau. Hata uingii kanisa umwambie Bwana hapa asa shukrani, utoe shukrani zako kwa kanisa. Hata uingii hata kidogo, hata ukifanya namna gani, unasema hii ni chasorani. Sasa unaanza kuita chasorani, sasa unaanza kuita hii ni maneno yake, sasa unaanza kusema hii ni akili yangu, sasa unaanza kusema mimi kama sio bidii yangu. Bidii yako namna gani? Nani alikupa hata hiyo nguvu uko nayo? Nani alikupa hiyo bidii yako unayosema? Bwana ndiye alikujalia, Bwana ndiye aliyekupa, Bwana ndiye. Kwa maana anatuambia ya kwamba hata huyo mtoto yeye alijua yeye kabla hajatoka tumbo ya mama yake. Wewe ukuwa unajua kama bibi yako atazaa mtoto wa kike ama wa kiume, utajua?
Huwezi ukajua. Sasa lakini sasa akizaliwa akifaulu ndio sasa unaanza kusema ni nguvu yake, ni akili yangu, ni nini, mimi ndio nilimchukua, mimi ndio nilimpeleka shuleni, mimi ndio nilifanya nini, nilimfundisha. Ulifundisha nini? Akili hiyo pia unasema umelifundisha, nani alikupatia? Ndio ulimfundisha, hatukatai. Ndio ulimpatia pesa akaenda shuleni, hatukatai. Lakini nani alikupa hata akili hiyo ya kutafuta pesa? Nani alikupa hata nguvu hiyo ya kuweza kuwa na hekima, ukaweza ukalima, ukaweza ukafanya kazi, ukaweza ukatafuta kama ni biashara, ukatafuta ukapata pesa, ukamsaidia huyu mtoto? Bwana alipanga kabla huu mtoto azaliwe, alipanga hata na wewe uwe na nguvu ya kusaidia huyu mtoto, kwa maana Bwana alikuwa na haja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa sisi binadamu tukiona watoto wetu wameenda kuitwa katika kazi ya Bwana, hapo hapana, tunakasirika. Tunataka watoto wetu waende wasome university, wakuwe engineer, wakuwe lawyer, wakuwe daktari, wakuwe mambo mengine ili walete pesa. No, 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 no. Lakini kazi ya Bwana, mtoto peke yake ndiye Mungu atakayemuita, hata kuwe na digrii namna gani, kama Mungu amemuita ataenda kufanya kazi yake. Lakini sisi wazazi mno hata kidogo hatuwezi tukae mtoto atuambie ati yeye anaenda kusomea anaenda wapi? Anaenda college, Bible school, anaenda Bible school, Anawacha kwenda university. Sasa hapo tunaanza kusema huyu mtoto tena analeta faraha. Wewe hujui Mungu ndiye anayekupa hiyo uhai uko nayo. Hujui ya kwamba Mungu ndiye atalinda huyu mtoto. Ni wangapi wamepita wameenda university hiyo? Ni wangapi wameenda wamekuwa daktari hiyo? Akiwa katika ile mwaka wa mwisho mwisho unasikia alijirusha kutoka ghorofa. Ati kwa nini? Kwa maana wewe hukutaka afanye kazi ya Bwana. Ndiposa Shetani akapita pale akamnyakua. Alipomnyakua, unajua nasema hivi, Biblia anasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Basi hivyo mtoto huyu aliacha tabia nzuri, kama tungemeweka katika mkono ya Bwana ulikataa. Sasa kienda pale anapata ulimwengu na mfunza. Asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na nani? Na ulimwengu. Basi hayo ndiyo tunayotakia watoto wetu. Lakini pia Zakaria huyu hakuambia mtoto wake aende kusoma teolojia, aende kusoma shule ya university, akuje kuwa lawyer, akuje kuwa mkubwa, akuje kuwa daktari. Lakini alimwambia utaenda usome kazi ya Mungu huko jangwani. Jangwani ndio ilikuwa shule yake. Alienda pale akimwambia ya kwamba utaenda pale ndio wewe utatengeneza mapito na utasamea watu haki makosa yao. Na hiyo kazi aliifanya wakati alikuwa mkubwa, akatoka na nguvu kutoka jangwani, akaanza neno lake, alianza kuhubiri maneno yake, na watu wakasema huyu anafaa. Na hakuwa anavaa nguo ya kawaida. Nguo ile alikuwa anavaa ni nguo ya magunia, gunia, alikatakata gunia akaweka. Sasa akaweka nguo ya magunia, lakini watu walipomuona hako na akili kushinda kila mmoja, ndiposa wakaanza kusema huyu mtu ametoka wapi? Huyu mtu anatokea wapi? Akawaambia, mimi kazi yangu nawabatiza kwa maji, lakini kunaye anaye kuja nyuma yangu. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba ya dhambi zenu, Lakini yule ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoanza kazi yake, kila mtu alisikia ujumbe huu, wakaweza wakaitana, wakakuja, kwa maana baba yake alimbariki. Watu wakakuja wote, na hata Yesu wakati alikuja, yeye ndiye aliyembatiza. Alipombatiza pia Yesu akamshuhudia, akakuja kusema baadaye ya kwamba hakuna mwanaume ambaye amezaliwa na mwanamke aliye na bahati kubwa sana kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo hiyo